Ndugu zangu wanahabari, leo tumewaita hapa kuwatangazia Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo kumuunga mkono mama katika kampeni yetu ambayo tutaizindua ya Tuvushe Mama 2025. Lengo kuu la kumuunga mkono mama na kuanzisha kampeni ya Tuvushe 2025, moja ni kwa ule uhuru wa biashara aliyotupatia Kariakoo, lakini pili kwa huduma za kijamii ambazo anaendelea kuzifanya katika nchi yetu na hususan Dar es Salaam yetu. Lakini na tatu ni uwekezaji ambao anategemea kuufanya na ameanza kuufanya kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndivyo tumekubaliana kuwa na kampeni ya Tuvushe Mama 2025, tukiamini kwamba tupo na mama, hatutamwacha mama, tutashikamana naye mama hadi mwaka 2025 atakapovuka salama kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kulikuwa kuna matatizo hapa na pale na namna ya kufanyaje biashara kwetu ilikuwa na sintofahamu za hapa na pale, lakini kupitia uongozi wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, leo wafanyabiashara wa Tanzania wazawa wanafanya biashara kwa uhuru. Leo Kariakoo ina amani, wafanyabiashara wa Kariakoo wanafanya biashara kwa uhuru na wamerudi kwa kasi kufanya biashara kwa amani na kwa uhuru. Wageni wanakuja na nchi imefunguka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, tunashukuru serikali yake kwa ujumla kwa sapoti kubwa aliyotupa, na leo hii tuna amani kubwa na mamlaka ya mapato TRA, tunafanya biashara zetu vizuri na tunalipa kodi vizuri. Mtaangalia huduma za kijamii, kila mmoja atakubaliana na sisi. Kila mtaa sasa hivi inatandazwa lami, mashule watu wanakwenda, shule zinajengwa tena za ghorofa, na ukiangalia mazingira ya barabara zetu ziko vizuri, reli inajengwa, hospitali kuna dawa, mpaka hospitali za wilaya wana TC scan. Hizi ni juhudi za mama yetu, tunazitambua. Sisi ni walipa kodi na tunaona kodi yetu inakuelekea. Tunamuunga mkono mama na tupo naye. Naomba hilo walitambue na Watanzania wote wajue. Kampeni hii tumeianza leo kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, na kampeni hii tutazunguka nchi nzima, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, kuwaelezea wafanyabiashara wenzetu tumepata thawabu ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anapenda tukae kitako tusikilizane, mama ambaye aliahidi na akatamka kwamba hataki kodi ya dhuluma, mama ambaye ameonyesha kwa dhahiri kwamba anawathamini wafanyabiashara na amefungua mipaka ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunaahidi na tumekubaliana kwa pamoja tumuunge mkono mama, tuvuke na mama 2025. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Paul Frank Nduta, mfanyabiashara Kariakoo na pia ni sehemu ya jumuiya ya wafanyabiashara. Ninawiwa na nimevutiwa sana na hii kampeni ambayo tumeianzisha, kwanza ya kutambua thamani ya kile alichokileta mama kwenye biashara zetu. Ni kiukweli Watanzania tumepata zawadi ya kuwa na rais ambaye ameamua kutambua biashara kuwa ni uti wa mgongo wa taifa. Hii inadhihirisha pale ambapo amewahi kutamka kwamba wafanyabiashara muwape furaha. Biashara ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye mazingira ya amani na ya utulivu zaidi, ili mfanyabiashara apate faida na serikali iweze kuokota kodi ambayo itakuwa endelevu, kwa maana ya kwamba haitaua msingi wa mfanyabiashara. Kweli nyinyi wanahabari na wafanyabiashara wote kiujumla Tanzania watakuwa mashahidi, watakubaliana na mimi kuwa mama ameamua kwa nia thabiti kabisa ya kuondoa baadhi ya sheria kandamizi ama kuzisimamisha ambazo zilikuwa zinaonekana ni kikwazo kikubwa kwa mfanyabiashara, kwa sababu mama ameamua kutambua kwamba sisi wafanyabiashara kufanya biashara kwenye mazingira huru na wezeshi tutaweza kulipa kodi vizuri zaidi. Ndio maana ameamua kusimamisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutokumuunga mkono mama kwa yale mazuri ambayo anaendelea kutufanyia. Lakini mama amefanya jamii ya wafanyabiashara iwe na amani zaidi. Zamani tulikuwa na mashaka sana biashara, tulikuwa tunaona kama ni kama mwizi mfanyabiashara, lakini kwa namna ambavyo mama ameamua kuthamini wafanyabiashara na kuona kama ni watu ambao sasa ndo damu ama ndo injini ya serikali, ameamua kutuheshimisha na kutambua biashara kuwa ni sekta nzuri na ambayo inaweza ikachangia zaidi kwenye kuinua nchi yetu. Asante.
Kwa hiyo tunatofautiana kwenye kipato.
Lakini kwanza nitoe shukrani za dhati kwa jumuiya ya wafanyabiashara kuangalia nyanja zote za biashara, kwa sababu tukiangalia kama TRA inasumbua wafanyabiashara bila kujua kwamba huyu mtu anafanya biashara ya stage gani. Kuna mtu wa stage ya chini, mwingine stage ya juu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa mama msikivu, mama ambaye ameondoa kero, kwa sababu ilikuwa Kariakoo mtu akishusha mizigo anaanza kukimbizana na polisi na TRA. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wanawake ambao ni wafanyabiashara sasa hivi tuna amani. Lakini zaidi sana nitoe pongezi kwa hii jumuiya ambayo inaanza kupambana kwa ajili ya kumsapoti mama ya Nivushe, kwa sababu Tanzania Kariakoo ndo muhimili wa, yani tuseme ni soko ambalo linategemewa na East Africa yote kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kama tutapambana ili tumsapoti mama, kwa maana hiyo tutafika mbali sana. Asanteni.
Kariakoo. Nimeungana timu ya wenzangu ya Mama Tuvushe 2025 kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, na kwa sisi wafanyabiashara, kwetu sisi biashara ndiyo maisha yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama. Tumeishi katika kipindi kigumu kwa muda mrefu sisi kama wafanyabiashara nchi nzima. Lakini kupitia mama ameenda kufanya maboresho, na sasa kwa wafanyabiashara, mwenyekiti wetu amesema kwamba wafanyabiashara Kariakoo tunafanya biashara kwa uhuru. Mimi niongeze kusema si Kariakoo tu, bali ni nchi nzima Tanzania. Sasa wafanyabiashara wote kwa kipindi cha mama yetu tunafanya biashara kwa uhuru. Kwa hiyo tunaendelea kumsapoti mama kwa sababu ameleta uhuru wa biashara. Sasa sisi wenyewe wafanyabiashara kupitia jumuiya zetu tunahamasishana na tunalipa kodi vizuri pasipo usumbufu wowote kutoka TRA ama kutoka taasisi yoyote ya kiserikali. Kwa hiyo tunafanya biashara kwa uhuru, tutamsapoti mama ili tuendelee kuwa huru katika biashara zetu. Asanteni.
Kukusanya kodi kwa mabavu, leo hii tuna amani. Na mwekezaji huyu ukiangalia mapato yake anayoingiza hapa nchini ni maradufu ya yale ambayo alikuwa anakusanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa kuingiza mapato yale na kwa uhalisia tuliokuwa nao sasa hivi, tunamuunga mkono mama, tuendelee kufanya biashara zetu kwa haki na amani, tulipe kodi yetu ya haki kama alivyotamka, hapendi kodi ya dhuluma, na tushirikiane naye tusonge mbele, tujenge nchi yetu moja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.